Tuking'oa nanga na taarifa zetu ni kwamba siku chache tu baada ya shule ya msingi ya Precious Talents hapa jijini Nairobi kupoteza wanafunzi wanane katika mkasa wa jumba kuporomoka katika kaunti ya Nyamira, wanafunzi 150 wa shule ya msingi ya Gitwebe walinusurika kifo baada ya kwa tundu la sindano baada ya paa za madarasa manane kung'oka huku kuta na nyufa zikiendelea kuwepo. Christine Otieno na taarifa zaidi.
Huku tukio la mkasa ambalo liliwaacha wanafunzi wanane wakiwa wameaga dunia Nairobi likizidi kuzua gumzo kuhusu usalama wa wanafunzi shuleni. Katika kaunti ya Nyamira, hofu imetanda katika shule ya msingi ya Gitwebe, kwani hapa pia zaidi ya wanafunzi 150 walinusurika kifo, kwani paa za madarasa manne ziling'olewa na upepo muda mfupi tu baada ya watoto kuruhusiwa kuenda nyumbani jioni.
Tulipokuja asubuhi, tumekuja tumeona kwamba kweli paa limeenda la madarasa manne na ofisi upande ishachukuliwa, lakini mvua hii imefanya kujishika kwa sababu shule yenyewe imezeeka, majengo sio mazuri.
Mkasa huu ukiwaacha wanafunzi wakisomea chini ya miti. Wazazi pamoja na walimu wanazidi kuhofia usalama wa wanafunzi hapa, kwani dalili za kuporomoka kwa madarasa zimeanza kuonekana.
Hata pia ingekuwa wanafunzi wangekuwa ndani, wangefungiwa pato ndani, maana mabati imetapakaa kila mahali kwa uwanja. Kwa hivyo hata tunashuku kwamba wakati mwingine naweza rudia.
Sasa kukuja asubuhi tunakuta nyumba imebomolewa kama vile nne. Sasa watoto wanasomea nje ya miti. Kwa hivyo tunakuwa na mkasa mkubwa sana. Tunataka usaidizi kutoka kwa serikali.
Kama si miti ambayo inazuia upepo ambao ungeweza kubomoa, hii shule ingekuwa imeenda kitambo. Mvua ikinyesha mara nyingi inapiga radi na inaweza kuumiza watoto, lakini huwa tunawafungulia tukiona mvua.
Washikadau wanairai serikali pamoja na uongozi wa eneo bunge hili kuipiga jeki shule hii, kwani inakadiria hasara ya takriban shilingi milioni 4. Wito unazidi kutolewa kwa serikali kuhakikisha kwamba imeweza kukagua majengo yote ya shule nchini ili kukabili majanga yatakayotokea siku za usoni.